Kidogo labda nilikuwa na mambo mawili kama si matatu ya kuzungumza, na hii inatokana na taarifa zinazoenea katika mitandao na kwenye baadhi ya magazeti ambaye kidogo yanataka kutuletea tafarani katika klabu yetu. Kuna vyombo vya habari baadhi ambavyo vinatoa taarifa za kupotosha, kidogo vinaleta utata kati ya mwalimu wetu na baadhi ya viongozi. Ukweli ni kwamba katika safari yetu tuliokwenda mjini Mbeya katika mechi yetu na Prison, na hatimaye tulipata friend mechi ya kwenda kucheza mjini Sumbawanga, hakuna itilafu yoyote kati ya mwalimu na viongozi iliyotokea. Lakini kuna baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikipotosha jamii na kuandika kwamba Mwinyi Zahera aligombana na baadhi ya viongozi wakigombea pesa. Kitu hicho hakikuwahi kutokea, na kwa masikitiko makubwa alitokea juzi katika gazeti, kama kuna mwandishi yoyote aliyekuwa akimhoji Mwinyi Zahera akazungumza mambo mengine akaongeza na ya kwake, inakuwa haipendezi kwa sababu kwanza inaonekana jinsi gani inavyoleta tafarani kati yetu sisi viongozi na mwalimu kwa kitu ambacho hakukifanya. Hilo napenda kuweka wazi kwamba hakuna kitu kama hicho kilichotokea, na wala sisi wenyewe viongozi, maana yake kiongozi wa msafara nilikuwepo mimi na Bwana Hussein Nyika. Kati yetu hakuna mtu yoyote aliyepata kugombana katika safari ile kwa aina yoyote ile. Timu yetu iliondoka hapa, kila mtu anafahamu klabu ya Yanga sasa hivi tuko katika matatizo ya ukata. Hiyo hakuna siri, na tulichokipata katika friend mechi ya Sumbawanga ndio kilichowezesha timu yetu kufika mjini Mbeya na hatimaye kucheza mechi yake ya Mbeya na kwenda kumaliza safari yetu ya Sumbawanga bila kuwa na migogoro ya aina yoyote. Ila tu niombe radhi kwa wale wanaokwenda kupotosha jamii na haswa wanachama wetu wa Yanga kwa kuona kwamba palikuwa pana mtafaruku kati ya mwalimu na viongozi waliokuwepo huko. Hiko kitu hakikuwepo, na naendelea kusisitiza baadhi ya wanahabari tunawashukuru wale wanaotoa habari zetu kama zilivyo na tunavyokuwa na mambo tunayafanya, lakini kuna wengine wanaotumika, tunafahamu kwamba wanatumika vibaya kutoa habari za kupotosha jamii. Niwapongezeni sana wanahabari mnaokwenda sambamba na klabu yetu ya Yanga. Nafikiri hakuna kificho, kila kitu kinachofanyika mnakifahamu, tuko katika hali gani mnafahamu, na nalaani wale ambao wanakwenda kutoa taarifa ambazo si za kweli. Ukweli ni kwamba hakuna kitu chochote kilichotokea. Viongozi sisi tumeshikamana, mwalimu wetu tuko naye vizuri, maelekezo anayotoa ndio viongozi tunayoyafuata. Hatukingani hata siku moja na mwalimu wetu. Na vivyo hivyo tu nipende kwa taarifa, baada ya mechi zetu hizi tulizonazo mjini Mbeya tutakuwepo tarehe 29, na nafikiri baada ya hapo tutakuwa tuna mechi nyingine huko huko mjini Sumbawanga na mtatangaziwa hapo baadaye. Ni hilo nilikuwa napenda tu kulisemea, na kama alivyogusia kakaangu Dismas hapa kwa kutania masuala ya uchaguzi. Masuala ya uchaguzi TFF wanaendelea na mchakato wao, na tarehe walioitaja nafikiri ni tarehe 13, haina mabadiliko ya Januari, na kama kutakuwa kuna taarifa yoyote kutoka klabu ya Yanga mtataarifiwa. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.